Bana, niko na Roger Simba mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Simba Sports Club versus Kagera Sugar kutamatika. Tuko hapa na shabiki wa Simba. Roger, kwanza mambo vipi bwana?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo shwari, usiku mnene, usiku umeingia na usiku wa furaha, usiku wa shangwe.
Naam.
Wana Simba wengi na imani leo wana furaha, wana Simba wengi wamefurahi, wana Simba wengi wana imani na timu yao, wana Simba na wengi wameona burudani ya leo ni nzuri, ushindi mnono, ushindi ambao kweli watu walikuwa wanahitaji. Tumeona Simba ya leo, Simba nzuri, Simba safi, Simba yenye kiwango, Simba yenye kuonyesha kitu ambacho kweli watu wako vizuri zaidi.
Bwana, tuseme kwamba kurejea kwa sasa kwa Benchikha ni kama Simba imezaliwa upya.
Ni kocha bora, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana mbinu, ni kocha ambaye kweli Simba alikuwa anataka Simba ifike hatua fulani. Ni kocha ambaye mwenye matarajio mazuri na Simba, ni kocha ambaye kweli tumemuona Simba imechange, ana game tatu mpaka dakika hii, ana game ya Galaxy, ana game na Wydad, ana game ya leo na Kagera. Timu ina improve, timu inacheza, timu inaonyesha, timu inaonyesha kama kitu fulani kinahitaji. Kwangu mimi congratulations sana kwa kocha. Kwangu mimi ni kocha wa ball, kwangu mimi katika makocha wa ball Afrika, mimi nampa namba 1 huyu kocha Benchikha. Ni kocha ambaye kapewa timu muda mfupi, timu kweli imebadilika, timu kweli inayocheza na timu kweli inapata matokeo mazuri. Wachezaji uwanjani wamechangamka, wachezaji uwanjani wana morali, wachezaji uwanjani wanapambana, wachezaji uwanjani wamechangamka na kila kitu ambacho kinatakiwa uwanjani wanakionyesha. Kwangu mimi sina shaka na Benchikha. Benchikha ni kweli Simba kaja kufanya haki timu ibadilike.
Bwana, tumezoea kipindi cha nyuma kocha anapokuja alikuwa akimtoa Chama basi mnapiga kelele kweli kweli. Sasa hivi naona Chama mechi iliyopita alianza sub, safari hii ametolewa nje kabla ya dakika 90. Naona mashabiki kwa sasa mmetulia.
Kocha ndio kocha ni kocha toka aje, kila mmoja akamuona mazoezini, kila mmoja anamuona uwezo wake na kila mmoja anamuona anavyoona mazoezini. Unajua watu wengi walikuwa wanaona kama Chama ndo lulu katika upande wa Simba. Unajua kila kocha anakuja na falsafa zake na kila kocha anakuja na mbinu zake na kila kocha anakuja na uchezaji wake. Chama kocha ataka watu ambao wenye kasi. Sio kama Chama mbaya, hamna. Chama ni mzuri. Kwa hiyo kuna kipindi anampa nafasi, akimwona hapa ngoja nimtoe aingie mwingine, na watu wanaelewa mpira wa Benchikha ni mpira wa mbio. Mpira wa Benchikha anataka mpira wa kucheza kwa kasi, timu ipate matokeo. Kwa hiyo anaweza akakuanzisha, akakuona auendani na ule mfumo, au labda uko chini, anakutoa, anampa nafasi mtu mwingine. Kwangu mimi Simba sasa hivi haina mwenyewe. Simba kila mmoja sasa hivi toka aje Benchikha anaonyesha uwezo wake ili apate namba aendelee kusinja cha kwanza.
Performance ya Simba siku ya leo na mechi inayofuata tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca, una matumaini ya Simba kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali?
Hii ni ni game ambayo ya kifo. Ni game ambayo ni hold die, ni game ambayo kila mtu anahitaji. Ni game ambayo wana Simba wanataka Simba ishinde, ipate point 3 na goli hata moja hata mbili. Kikubwa ni point 3. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sasa hivi ni hatua ya mwisho inaelekea. Ina maana Simba kidelay katika hiyo game inayokuja, ina maana akiwa na pointi 2 kwake itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni game nzuri, ni game itakuwa ngumu, lakini Simba wamejipanga kwa ajili ya kupata pointi 3. Mimi na imani si rahisi, si jambo dogo, jambo gumu, kwa sababu naye Wydad atakuja kwa ajili ya kutaka pointi 3 tena zingine ili apate 6. Lakini waelewe tumejipanga nje ndani, tumejipanga nje ndani. Ni game yetu ni muhimu kwa Simba, ni game yetu Simba wanataka kupata pointi 3. Ili kwa sababu hivi tupata pointi 3, ina maana Simba anakuwa kwenye nafasi kidogo nzuri ambayo ya kusonga mbele. Kwa hiyo Simba hataki sare, hataki kufungwa hii game. Simba anataka ni point 3. Kwangu mimi sina shaka, kwangu mimi na imani tutapambana, kwangu mimi na imani point 3 zitapatikana. Wana Simba wasio na hofu. Mechi ya kule kwao tumeiona Simba ilivyocheza, ni bahati mbaya tu goli la maji jioni tumefungwa, lakini kwa game ya Jumanne sisi tunawaambia Waarabu Wydad wajiandae. Hata tupata sare, hata tupata chochote hapa, lazima tumfunge kwa njia.
Yoyote ile.
Hata sare hapana.
Tutamfunga kwa njia yoyote. Tutampiga kwa njia yoyote. Yaani inyeshe mvua, inyeshe jua, pawe na kitu chochote, hata atapiga kwa vyovyote unavyotaka wewe. Tutampiga nje ndani. Tutamfunga sababu ni game yetu ambayo sisi tunataka uwe kwenye ardhi yetu, uwanja wetu, rais wa kwetu Mama Samia, Mama Kizimkazi, kama watu wanavyomuita. Kwa hiyo lazima tumpe furaha taifa, lazima tumpe furaha na Simba. Na waelewe tumejipanga. Tumejipanga kupata pointi tatu na Mwarabu Jumanne. Na lazima pointi tatu ataziacha hapa kwa vyovyote vile Mwarabu. Hawezi kutoka hapa. Hawezi kutoka hapa nyumbani kwenye ardhi ya Mama Samia, kwenye ardhi ya Mama Kizimkazi. Hawezi kutoka. Simba anataka pointi tatu kwa hali na mali, na pointi tatu zitapatikana tu ili Simba kae katika nafasi nzuri, hawezi kwenda hatua inayofuata.
Bwana, tumemwona Ayub Lakred pale golini. Vipi performance yake ina improve?
Mimi kwangu mimi sina shaka ni bonge la kipa. Watu walivyokuja walimbeza, watu wanaongea mambo mengi, sio kipa yule ni Galasa, lakini tumeona uwezo wake wa Ayubu. Kwenye game ya Wydad kule Morocco tumeona kadaka vizuri sana. Kadaka penalty, acha penalty tu, kaokoa michomo mingi sana. Tumeiona ile game. Ni kipa ambaye kwanza unamwona uwanjani anadaka, ana pressure. Anataka akishadaka wachezaji tulieni, anaanza taratibu. Kwa hiyo mimi Simba imepata kipa mzuri. Simba imepata kipa bora. Simba tuna kipa ambaye ana uwezo mkubwa. Walikuwa wanambeza, walikuwa wanasema maneno yao, sasa hivi wote wamekaa kimya, wanaona mpaka aibu. Kwa hiyo Ayubu kwangu mimi na kadi anazidi kwenda ata improve na atakuwa bora zaidi. Na kaa vibaya atakuwa Tanzania wani wa Tanzania na nchi yote Afrika. Ni sababu ni kipa mzuri. Ana uwezo mkubwa sana golini. Ana uwezo safi sana golini. Ana uwezo ambao wa kutulia sana golini. Kwa hiyo sisi Simba kwangu mimi kocha wangu na uongozi wangu kina Mo na kina Mangungu kina Trageni wametuletea kipa bora, kipa mwenye uwezo, kipa ambaye ana impact zote na kipa ambaye iko safi. Yule ni bonge la kipa na imani Simba itafika mbali kupitia yule kipa Ayubu.
Bwana, Kapteni John Raphael Bocco, watu walimpigia kelele kweli kweli, umri umekwenda. Leo kati ya kambani goli pale.
Anarudi, Boko anarudi, Boko anarudi sababu yuko Benchika pale, Boko anarudi. Benchika anataka kasi. Benchika anataka watu wacheze. Kwa hiyo Boko tumemwona leo kaingia dakika kadhaa, lakini uwezo wake tumemuona na mpaka kaja akafunga goli. Kwa hiyo Boko ni bado ana uwezo. Unajua shida ya Watanzania wa tabia kumbeza beza mtu kachoka tafaini hakuna. Uwezo wa kocha wetu wa sasa hivi anachokitaka yeye ambacho sisi tunachokiona, Boko anarudi katika ubora wake. Boko atakuwa yuko fit na hii game inakuja na Mwarabu Jumanne. Mimi na imani Boko ataanza hapa. Boko mimi na imani ataanza hapa.
Anakwenda kwanza.
Ataanza vizuri sana.
Mlipiga kelele pia kuhusu Onana. Onana naye karejea.
Ndio maana sasa hivi kuna kipindi watu walimbeza sana Kibu.
Naam.
Sana waliweza Kibu afai, Kibu alivyokuja kocha aliondoka Robertinho, Kibu ndo akaja akamfua Kibu. Akasema mimi namtengeneza huyu. Atakuwa bora. Na kweli Kibu akawa bora zaidi, akawa tegemezi zaidi. Kwa kila kocha anakuja na mbinu zake, na kila na kocha akamwona Onana na kitu. Ndio maana kila game Onana anampa nafasi. Na kweli sasa mpaka dakika Onana kakaacha mambo ya ule mpira ambao wasema wabisho sio nini haupo sasa hivi. Unaona sasa wenyewe anapambana, anakimbia, anaonyesha uwezo. Na maana kadi siku zinazidi kwenda Onana anazidi kuimprove na anakuwa bora zaidi kupitia na kwa kocha wetu Benchika.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.